Yesu Bwana. Roho amka aniita, anitambua mali yake, hanipotezi, niko kwake. Heri kumjua Yesu Bwana, Roho huamka aniita, anitambua mali yake, hanipotezi kamwe, niko kwake. Musimuliwe sifa zake, hana mwenzake, ponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu, tumtukuze. Nikimjutia nimekosa, anaondoa na mashaka. Yeye hapendi nikishindwa, anipa nguvu za kuendea. Musimuliwe sifa zake huyu Yesu, hana mwenzake, mponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu, tumtukuze. Yeye ni Yesu, tumtukuze. Asante sana Yesu, asante kwa wema wako na kwa wokozi wako na kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Wewe ni mkuu na mwema na mtakatifu, mtawala wa yote, uliyeketi mahali pa utukufu. Umejaa neema, umejaa rehema, umejaa uweza, umejaa nguvu, umejaa upendo. Yesu Kristo, umejaa uweza, umejaa wokovu. Jina lako litukuzwe na mapenzi yako tena yakatimizwe katika jina lako Yesu lipitalo kila jina. Na shukuru kwa wiki hii tena, kwa Jumatatu hii e Baba, katika mwezi wa 12 tarehe hii kabisa ya mwanzoni, tarehe ya pili. Asante, na tuanze katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Hongera sana kwa kufika mwezi wa 12. Hongera katika jina la Yesu. Endelea kumtukuza Bwana, endelea kumshukuru na kumwimbia yeye aliyemuumba na Mwokozi wako Yesu Kristo. Endelea kuona furaha, endelea kuona amani, endelea kuona utakatifu na kuishi utakatifu katika Yesu. Endelea kuona maisha safi katika Kristo Yesu. Endelea kuona baraka katika Kristo Yesu. Endelea kuziona nguvu za Roho katika jina la Yesu. Endelea kutiwa nguvu rohoni, hata mwili wako ujazwe afya na uzima katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana kwa ajili ya ibada hii, na hongera na hongera kwa tarehe moja, tarehe hii ya pili. Tarehe 1 jana tulikuwa tuna maombi. Ukiingia kwenye YouTube channel yangu utayapata maombi hayo mazuri kwa ajili pia ya mwezi wa 12 huu tarehe 1 ya jana, lakini pia kwa ajili ya mwaka mpya unaokuja. Barikiwa na Yesu. Karibu, endelea kufuatilia ujumbe wa neno la Mungu na Roho wa Bwana akuongoze, akufunulie kwa utukufu wa jina lake. Tunamshukuru Mungu tena. Ni wiki nyingine hii ya mwezi huu wa 12 na ambapo tena neema yake imetufunulia kuwa na ujumbe kutoka Amosi sura ile ya 5. Amosi sura ile ya 5, alafu nitasoma mstari ule wa 4, nitasoma mstari ule wa 4 mpaka na wa 5 na wa 6, alafu nitasoma, nitaruka nitaenda wa 8, alafu nitasoma ule wa 14 na baadaye mahali pengine kwa kadri ya neema ya Roho Mtakatifu Bwana Yesu. Ujumbe ulioko hapa ni hivi: mtafute Mungu ili uishi, mtafute Mungu uendelee kuishi, mtafute Mungu maadamu anapatikana. Hapa tunalo agizo la Baba, tunalo elekezo kutoka kwake. Anasema katika Amosi 5 mstari wa 4, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israel, Nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Mstari wa 5, bali msitafute Betheli, wala msiingie Gilgali, wala msipite kwenda Beersheba kwa Gilgali. Anasema kwani Gilgali hakika yake itakwenda utumwani na Betheli itakuwa ubatili. Mstari wa 6 anasema mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, asije akawaka kama moto. Aha, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, katika nyumba ya Yusufu nao ukateketeza, asiwepo mtu awezaye kuuzima katika Betheli. Amina. Baadaye nitasoma mistari ile mingine wa 8 na wa 14. Bwana Yesu asifiwe na atukuzwe sana. Hapa moja kwa moja, wazi kabisa, Mungu anatamka toka kinywani mwake, nitafuteni mpate kuishi, nitafuteni. Anatoa tamko, agizo kwa watakatifu wake, watu walio wa agano lake, watu wa agano, watu walio wa njia ya Mungu au wa taifa la Mungu. Mimi na wewe tu katika taifa la Bwana. Alisema na taifa lake, watu wa Israeli, anasema nitafuteni alafu mtaishi. Kwa hiyo kinyume chake, wasipomtafuta, tusipomtafuta, hakuna kuishi, hakuna maisha. Neno hili nitafuteni mpate kuishi, au neno hili nitafuteni, maana kwa maana nyingine kurudia, nirudieni, kurudi, kurudi kwa Bwana. Rudini pate kuwa salama, rudini pate kuponywa, rudini pate maisha. Kwa hiyo nje hapo hakuna maisha, hakuna salama, hakuna salama wala hakuna uhakika, ni hatari. Kwa hiyo Mungu anatazama, anawaangalia watu wake, alafu anapowatazama anaona cha kuwaambia, anaona cha kuwahusia, cha kuwaelekeza ni hiki: rudini, njooni, rudini ili mpate kuishi. Nitafuteni, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Mungu anahitaji kutafutwa. Mungu anaelekeza tumtafute. Sisi wanadamu tumtafute nasi tutaishi. Watu wake hawa, maanake ni kwamba walikuwa wameenda mahali pengine, wamefanya mengine, wamepotea. Anasema nitafuteni. Ama walikuwa wamesimama tu, anawaambia sasa mnataka kuishi, basi mnitafute, nitafuteni ili mpate kuishi. Mwezi wa 12, lakini mwaka wa 2025 utakaoenda kuanza kwa neema ya Yesu, hapo tutafute kwa nguvu zetu zote, kwa njia zote, tukamtafute Bwana. Akili zetu na fikra zetu na fahamu zetu, tunapokwenda kuingia mwaka mpya wa 2025, tuweke malengo makubwa kwamba tutamtafuta Mungu. Nitamtafuta Mungu kwa viwango vingine. Utamtafuta Yesu wewe unayenisikiliza na kunitazama, utamtafuta Yesu kwa viwango vingine. Ukamtafute Yesu kwa nguvu zako zote, ukamtafute Yesu kwa uwezo uliopewa, kwa akili zako, kwa kila inavyowezekana, kamtafute Mungu naye anapatikana, na anasema nitafuteni, nitafuteni upate kuishi. Kwa hiyo maisha yanapatikana pale tunapomtafuta Mungu, tunapomtafuta Yesu ndipo maisha yapo. Nje ya Yesu hakuna maisha ya kweli, hakuna uzima wa kweli, hakuna amani ya kweli, hakuna baraka za kweli, hakuna utakatifu, hakuna salama, ila ni hatari. Ndipo Bwana katika Agano la Kale, katika Amosi anaelekeza tena nabii Amosi, nitafuteni mpate kuishi, nitafuteni mpate kuendelea kuwepo. Bwana asifiwe sana. Anasema nitafuteni. Kwa hiyo mtafute Mungu ili upate kuishi. Mtafute Mungu akuonyeshe njia ipasayo kuiendea. Yeye amesema mwenyewe kwamba atatuongoza tujue njia tutakayoiendea, atatuongoza Na atatufundisha na jicho lake likitutazama. Katika Zaburi ya 32 mstari ule wa 8 anasema nitakufundisha. Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema nitakufundisha, nitakuonyesha njia itakayoiendea, jicho langu likikutazama, na kutushauri atatushauri. Haleluya! Lakini ukisoma Isaya 48, Isaya 48 mstari ule wa 17, Bwana mkombozi wako takatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Mungu ana njia inayopasa, Mungu ana njia inayofaa. Na anasema pia katika Isaya, njia zake ni za juu, mawazo yake ni ya juu, uweza wake ni wa juu. Kwa hiyo tukimtafuta tutamwona katika njia yake, tutaziona njia zake, tutaiona njia ya kwake, tutajua tupiteje, tuendeje, tukayeje, tuishije, tutafahamu tukimtafuta. Anasema nitafuteni nanyi mtamuona, au tutamuona. Tutamuona ikiwa tutamtafuta. Tukimtafuta tutampata na tutaishi. Kwa hiyo hamna maisha nje ya Yesu. Hakuna kuishi kama hatumtafuti Yesu. 2025 tukamtafute. Kwa nini tumtafute? Kwa sababu amekwisha kutuambia katika Isaya 48:17, lakini katika Zaburi ya 32 mstari wa 8 kwamba yeye atatuonyesha njia itupasayo tupate na faida, tusipate hasara. Kwamba mwaka unaoisha pengine ulipata hasara kubwa, sasa mwaka unaokuja anasema tumtafute. Tukishamtafuta atatuonyesha njia, atakuonyesha njia nzuri ya kufanya hiyo biashara ili kusiwe na hasara tena. Atakuonyesha njia nzuri ya maisha ambayo maisha hayo hayatakuwa ni maisha ya hasara katika jina la Yesu. Na ujumbe wa mwaka huu kumbuke ni ile katika Mwanzo 28:15 kwamba pia anasema hapo kwa habari ya kutulinda na kututimizia aliyotuahidi, na kwamba atakuwa pamoja nasi kila tuendako, kila tuendako. Sasa tuendako hatuwezi kwenda bila njia. Tuendako, anasema kila tuendako atatulinda. Hawezi kutulinda ikiwa hatupo kwenye njia ya kwake. Anatulinda kwenye njia yake, atatuongoza kwenye njia yake. Kwa hiyo tunatakiwa kuipata njia ya Bwana ambayo hiyo amesema atatuongoza, atatulinda kila tutakapokwenda. Tutakapokwenda kwa njia ya kwake, tuna ulinzi wa kwake. Tutakapopita katika mapito mbalimbali, maana yake tuna ulinzi wa Bwana. Tutakuwa pamoja na yeye Bwana katika hayo mapito, yeye atatulinda na kutuongoza. Nitafuteni nanyi mtaishi, asema Bwana, asema Bwana. Tumtafute ili tupate kuishi. Tukimpata Bwana tumepata uzima wa milele, tumepata uzima wa mwili, tumepata afya njema, tunapata baraka, tunapata amani ya kweli, tunapata furaha ya kweli, tunazipata nguvu za Bwana, tunapata uweza utokao juu, tunaishi katika Bwana. Tukimtafuta Bwana tunampata Bwana ambaye atatugawia, atatujaza vinavyohitajika, fikra zetu, fahamu zetu, kila kitu kinachohitajika kwake tutashibishwa, kwake tutashibishwa. Bwana akawa mchungaji wako 2025 mwezi wa 12, Bwana Yesu akawa mchungaji wako, akakuchunge, akakuongoze, akakulishe malisho yaliyo mema. Kwake iko njia, uzima na kweli. Yesu anasema katika Yohana 14:6, mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa njia ya kwake. Kwa hiyo bado tunarudi pale kutafuta atakayetupa njia, mwenye kuweza kutupatia njia kweli ya uzima, Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya! Yeye anayo njia atakayotusaidia tutakaweza kuipita. Mstari ule wa 5 anasema, bali msitafute Betheli wala msiingie Gilgali. Alafu anasema wala msipite kwenda Beersheba kwa Gilgali, hakika yake Itakwenda utumwani. Gilgali hakika itakwenda utumwani, na Betheli itakuwa ubatili. Tusitafute vitu kwanza, tusitafute makao kwanza, tumtafute aliyeyaweka makao, tumtafute aliyeviweka vitu. Mtafute kwanza Bwana aliyeiweka 2025. Najua pengine tumeshaanza kuweka ratiba mbalimbali na mambo mbalimbali, lakini inawezekana hatujamkabidhi Bwana hizo ratiba na hayo mambo, au kwanza hujamtafuta Bwana na hujampata Bwana Yesu Kristo, hujampata Mungu, alafu umetengeneza mazingira mbalimbali na vitu mbalimbali vya thamani. Nani atalinda hivyo vitu? Nani mlinzi? Nani kiongozi? Nani atakupa njia ya kupita ya kuvibeba hivyo vitu? Lazima tumtafute kwanza Mungu. Anasema nitafuteni nanyi mtaishi. Kwa hiyo maisha yetu ni kumtafuta Mungu. Maisha yetu hapa duniani ni ya kumtafuta Mungu asubuhi, mchana, jioni, usiku, kwenye shida, kwenye raha, kwenye kucheka, kwenye kila eneo. Tumtafute Yesu. Tafute Bwana, tafute Bwana, tumtafute kwa sababu yupo, anapatikana. Tunapoendelea kumtafuta, manake ni kwamba tunaendelea kulitamani kujifunza neno lake, kuona nguvu zake, kusikia sauti yake, kuziona baraka zake, maagizo yake. Anataka nini leo? Anataka nini kwa saa? Anataka nini kwa wakati wowote? Tunamhitaji Bwana. Tafute Bwana. Usitafute kwanza. Anasema usikimbilie Betheli, usishikilie Betheli. Anasema hivyo vinaweza vikaangamizwa. Anasema hapo panaweza pakaangamizwa. Kwa hiyo tumtafute kwanza, tumkimbilie kwanza, tujue tulipo tuko salama, ili tujue mahali tuliposimama tumesimama naye kwa uweza wake na kwa nguvu zake. Haleluya. Mstari wa 6 anasema tafuteni Bwana nanyi mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu. Tumtafute ili asije akawaka moto. Tumtafute kwanza. Mstari wa 6, tafuteni Bwana nanyi mtaishi. Anaweka msisitizo tena, inarudia mara nyingine ya pili kwamba lazima tumtafute ili tupate kuishi. Lazima tumtafute ili tupate maisha. Na anasema tusipomtafuta moto ulao utawaka. Mungu wetu ni moto, tena ni moto ulao. Kwa hiyo tukiacha kumtafuta, tunaruhusu hasira yake kuwaka. Tukimwacha Yesu, unaruhusu hasira ya kimbingu iwake, unaruhusu uharibifu upate nafasi. Ile nafasi yetu ya kumtafuta Mungu tusiache. Tukiacha, shetani anatupia cha kwake hapa, hasira ya Bwana itawaka, kwa sababu Mungu ana wivu nasi na Mungu anatupenda. Kwa hiyo tumtafute ili ile nafasi ya moto, ule moto usiwake, au ile nafasi ya moto kuwaka isiwepo, bali ikawepo nafasi ya Bwana kuendelea kutufurahia, kutupenda, kutuosha, kutubariki, kutufanikisha. Haleluya. Kwa hiyo tumtafute ili moto usije ukawaka, hasira ya Bwana isije ikawaka. Usipomtafuta Mungu, maana yake ni kwamba unasababisha hasira yake iwake, ghadhabu yake inuke. Kwa maana ipi? Mtu asiyemtafuta Mungu, maana yake anakabiliwa au atatawaliwa na nguvu zingine na ufalme mwingine ambao si wa Mungu. Hivyo sasa inamfanya Mungu awake hasira. Tumtafute, tukae naye. Tukimtafuta Bwana tunampata, tutatembea naye, tutalishwa naye, tutaongozwa naye, tutafundishwa naye, tutawezeshwa naye, tutaonyeshwa kila kitu. Tumtafute Bwana ambaye ndiye njia na mwenye njia ambayo inatupasa sisi kuendea, na tukimpata tumepata vyote. Yesu ni mambo yote katika vyote. Mungu ni yote katika vyote. Yesu Kristo, vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yake. Kwa hiyo yeye ni juu ya vyote. Hata uweza wa kifalme uko juu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tukimpata tumepata yote, tumepata vyote. Tawaliwa fikra zako na fahamu zako katika kutafakari ukuu na uweza wa Bwana, katika kumtafuta Bwana, fikra zako ndani ya moyo kukajazwe kiu ya kumtafuta Mungu kwa nguvu zaidi kuliko 2025. Kuliko 2024, samahani, kuliko 2024. Kwa hiyo 2025 ukamtafute Mungu kwa nguvu zaidi, kwa viwango vingine, kwa kiu kubwa zaidi, kwa hamu kubwa zaidi. Kamtafute tena Yesu kwa hamu kubwa zaidi kuliko ya mwaka unaoishi wa 2024. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tafute Bwana, tafute Mungu katika hali yako, katika hilo jambo lako, tafute Bwana. Usitafute kwanza watu, wala usitafute kwanza maeneo, wala usitafute kwanza vitu. Katika mstari wa 5 amesema kwamba tusitafute kwanza vingine au vitu vingine, tutafute kwanza yeye, tumtafute yeye kwanza, tumkimbilie yeye kwanza, tumtazame yeye kwanza. Haleluya. Ndio mstari wa 8 anasema mtafuteni yeye afanyaye Kilimia na Orioni na kukigeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi na kufanya mchana kuwa giza kwa usiku. Alafu anasema yeye ayatiaye maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nchi. Bwana ndilo jina lake. Yeye awezaye kubadilisha, kuyachukua maji ya bahari kuyaweka nchi kavu. Yeye awezaye kubadilisha mchana kuwa usiku, usiku kuwa mchana. Yeye anayeweza kubadilisha giza likaondoka, nuru ikatawala. Tumtafute yeye anayeweza kubadili majira na nyakati. Anasema katika Daniel sura ya 2, Mungu ni Mungu ambaye hubadili majira na nyakati. Anabadili nyakati na majira. Kwa hiyo huyu ni wa kutafutwa asubuhi na mchana na jioni. Huyu Yesu ni wa kutafutwa kwa nguvu zote, kwa sababu anaweza kubadilisha mazingira saa yoyote, kwa namna yoyote ile. Hata kama yamekuwa giza, yeye anaweza kuyaondoa katika giza akayaweka katika nuru. Fikra zako, fahamu zako, maisha yako yaliyokuwa ya aibu, yaliyobadilishwa kufanya kwa kama aibu, ataondoa hiyo aibu, atakugeuzia, atakupatia maisha ya heshima, maisha yaliyojaa heshima. Na Yesu ameahidi, mtu akimtumikia Baba atamheshimu. Mtu akimtumikia Yesu, Yesu anasema Baba atamheshimu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Katika Isaya 61 anasema 61:7 Isaya, badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedhea wataifurahia sehemu yao. Haleluya! Kwa hiyo ni Mungu anayeweza kubadilisha, anaweza kubadilisha, anaweza kubadilisha mazingira mabaya, hali ya ugonjwa, hali ya mtu mdhambi, mtu mwovu amefungwa na uovu, akambadilisha kutoka ukahaba kuwa mtu safi, bikira. Kumtoa mtu katika wizi au unyang'anyi, anamleta kwa mhubiri wa Injili. Anaweza kubadilisha maisha ya mtu kutoka hali ya uvuta bangi na kuwa mtu anayependa kusoma neno la Mungu. Anaweza kubadilisha mambo yote yaliyokuwa hayafai au uharibifu uliotengenezwa na ufalme wa giza kwamba utupate au utuingilie 2025. Yeye ni Bwana ambaye anaweza kubadilisha, kugeuza, anaweza. Kwa hiyo tumtafute yeye awezaye kubadili nyakati, awezaye kubadili majira, awezaye kuweka sawa sawa na inavyostahili, inavyotakiwa. Tafute yeye, tafute Yesu.
Tumtafute Bwana. Mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema, tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Bwana wa majeshi atakuwa pamoja nanyi. Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi. Kwa hiyo anayo majeshi, majeshi au jeshi lisiloweza kufikiwa au lisiloweza kulinganishwa na jeshi lolote, lenye silaha kuliko jeshi lolote, jeshi la kimbingu, jeshi la malaika analo. Yeye ni Bwana wa majeshi, anaoweza mkuu, ni Bwana wa vita, kutupigania mapigano yaliyo mbele yetu 2025 au ndani ya mwezi huu, mapambano, vizuizi, mbinu za kuleta ajali na mauti. Yeye ni Bwana wa majeshi, anasema tumtafute. Alafu amesema tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Mara ya tatu, tupate kuishi ili tuishi tuyatende mema. Tenda mema upate mema, tenda mabaya utapata mabaya. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ulipanda nini 2024? Unaweza ukawa ndio unachokivuna sasa. Basi kama ni mabaya unavuna, haitakiwi uendelee kuvuna mabaya. Ingia kwenye toba, rudi kwa Bwana Yesu, mwambie Baba, mchunga wangu na Mwokozi wangu, nimerudi tena, sina pa kwenda, sina cha kufanya, sijui njia, nionyeshe njia, naomba nishauri. Wewe ni mshauri wa ajabu. Kama ambavyo nimekugawia ujumbe wa mwaka katika YouTube channel, ukifuatilia kuna ujumbe wa mwaka ambao tunaingia nao 2025 ambao tutautumia. Ndipo anaposema atatuongoza, atatufundisha. Mrudie Mwokozi akufundishe, akusemeshe, akupe roho ya shauri, akubariki. Mrudie Mwokozi. Ukimrudia yeye, amesema na yeye atakurudia. Ukimwacha anakuacha. Hii ni neema ya Mungu ya ajabu, kwamba tukimrudia anaturudia. Yaani haijalishi mazingira gani, uovu mkubwa kiasi gani, ukimrudia anakurudia, ukimwacha anakuacha. Mrudie Bwana, njoo kwake tena, tafakari kwa upya kabla mwaka haujaisha, ukatengeneze mazingira ambayo yatakupa kumwabudu Bwana zaidi, yatakupa kumkaribia Yesu zaidi. Tengeneza mazingira ambayo yatakupa kukaa karibu na Yesu zaidi. Tengeneza mazingira ya kumkaribia Yesu, ya kumtumikia Yesu, ya kumsikia Roho Mtakatifu, ya kutembea katika njia ya Bwana, sio njia ya kwako. Njia yako itakupoteza, hutapata faida. Kumbuka Isaya 48:17, anatupa njia, anatupa na faida, atatuongoza. Kumbuka Zaburi ya 32 mstari ule wa 8 kwamba na jicho lake litatutazama, atatupa na njia tutakayoendea. Kumbuka Mwanzo ambayo ndio tunatembea nayo kwa mwaka huu unaokuja, Mwanzo 28:15, nitakulinda kila uendako, nitakuwa pamoja nawe, nitakuokoa, nitakuponya. Ni Bwana. Sasa anasema tutafute mema, tusitafute mabaya. Achana na mabaya, weka pembeni, tafuta mema, ishi kwenye njia ya Bwana, atakubariki. Anasema ndipo hapo tunaposema kwamba Mungu yu nasi, atakuwa nasi. Tutakaposema Bwana yu nami, atakuwa pamoja nasi, kwa sababu tumempata, tuko naye, hatuna njia za uovu, hatuna mabaya mioyoni mwetu, akilini mwetu, mioyoni mwetu, maishani mwetu halipo baya, kwa sababu hatuna baya, hatuko na baya, hatunayo mabaya, hatujayaweka ndani wala nje. Basi Bwana yuko upande wetu, atakuwa nasi siku zote.
wakati wote. Haleluya, haleluya. Nisome pia Isaya 45, Isaya 45 mstari ule wa 19, 19. Isaya 45 19, mstari wa 19. Isaya 45 19, neno la Mungu linasema, sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza, sikuambia wazao wa Yakobo, nitafuteni bure. Mimi Bwana nasema haki, nanena mambo ya adili. Mungu anasema hakuambia wamtafute bure. Alijua kwamba wakimpata watapata mibaraka, watapata uhai, watapata uzima, watakuwa salama. Anasema anayo haki. Kwa nini tumtafute? Kwa sababu kwanza amesema tumtafute, lazima tutii, lakini pia tunapomtafuta tunapata nini? Petro na wenzake wakamwambia, Bwana, tumeacha vyote tumekufuata, tutapata nini? Yesu anamwambia, tapokea mara mia na kurithi uzima wa milele. Tapokea mara mia duniani, mashamba, watoto, mali, tajiri, alafu na urithi wa uzima wa milele. Hapa Mungu anasema katika Isaya 45:19, anasema sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza, sikuambia wazao wa Yakobo, sikuambia nitafuteni bure. Anasema mimi ni Bwana, nasema haki, nanena mambo ya adili. Mstari wa 20 anasema jikusanyeni mje na kukaribia pamoja ninyi wa mataifa mliookoka. Haleluya. Anasema sikusema mnitafute bure. Ukimtafuta Mungu, hajasema tumtafute afu ni bure tu, yani kwamba tumemtafuta afu tumempata tu imekaa hivyo. Kuna mambo yanaendelea. Kuna mibaraka, kuna ulinzi, kuna heshima, kuna nguvu, kuna njia ya kufanikiwa kwetu, mapito yetu kila mahali, kila mahali. Lazima tumtafute Bwana. Tafuta uso wa Bwana. Tafuta uso wa Bwana. Tafute Kristo. Tafute Mwokozi. Tafute Mungu. Anasema sikusema mnitafute bure. Anasema niliposema mnitafute manake ninayo haki, mtapata haki. Na si tu haki. Na ukisema haki manake ina upana wake. Kwenye hiyo haki manake tutapewa kila tunachokihitaji au kinachohitajika kwa uweza wake na kwa utimilifu wa haki. Jina lake lisifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu ametuelekeza, anasema nitafuteni, jikusanyeni mje, jikusanyeni mje, jikusanye akili zako, jikusanye fikra zako, jikusanye na familia, jikusanye inavyowezekana. Kama wakikataa wengine, kwa sababu unaweza kuona familia wengine sasa kawa wengine hawaendani, wewe simama nafasi yako, simama na kuomba Bwana awavute muweze kwenda pamoja, munie mamoja. Tafute Yesu ili aitengeneze familia yako. Tafute Yesu ili atengeneze maisha yako. Tafute Yesu kwa sababu anayo haki. Haki unayoitafuta utaipata kwa Yesu. Tafute yeye ili akutimizie kile kinachotakiwa, ili akutendee kwa utukufu wake. Zaburi ya 27. Tusome pia Zaburi ya 27 mstari ule wa 8. Zaburi ya 27 mstari wa 8. Uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana, uso wako nitautafuta. Bwana, uso wako nitautafuta. Mstari wa 9, usinifiche uso wako, usijiepushe nami mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe.
Wala usiniache, e Mungu wa wokovu wangu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Anasema hukunificha uso wako, hukuwa mbali nami, na uliposema nikutafute, nilikutafuta. Alafu akampata, na ndipo anaeleza na mambo aliyoyapata, ndipo anaeleza na yale aliyoyapata, kwamba uliposema nikutafuta uso wako, moyo wangu umekuambia nitakutafuta. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, e Mungu wa wokovu wangu. Amekuwa msaada wake wala hakumwacha. Kwa hiyo sasa anasema nitaendelea kutafuta mwaka huu mzima, hata kama ulikuwa umekula hasara kubwa katika maisha yako, lakini bado Mungu aliweka mkono wake, tukawa salama, tukawa salama. Na hivyo lazima tumshukuru, tumtukuze kwamba amekuwa msaada wako, hakuacha. Ungetupwa mbali, ungevurugwa wewe, lakini amekuwa msaada wetu, amekuwa ngome yetu au ngao yetu, amekuwa ushindi, ametusaidia hata sasa anatusaidia. Uliposema nikutafute, nikakutafuta. Unapoisikia sauti, unaposikia mafundisho haya, amua moyoni mwako kwamba utamtafuta Bwana uso wake, utamtafuta Bwana uso wake, utamtazama Bwana Yesu, utamkimbilia wakati wote na majira yote. Mtafute, anapatikana. Tafuta amani ya Bwana, inapatikana. Tafuta baraka, zinapatikana. Tafuta ushindi, ushindi unapatikana. Tafuta kumwona, anaonekana. Ana sauti yake ya upole, ana sauti yake yenye uwezo na mamlaka. Tafute, tumtafute. Pendwa mtu wa Mungu, barikiwa na Yesu. Jiandae kwamba mwaka unaokwenda kuanza utamtafuta Mungu, utamtafuta uso wake, hutaacha kumtafuta. Na kwa sababu una shukurani ndani ya moyo wako, ukimshukuru kwa matendo yake makuu ambayo ameyatenda na anayatenda hata sasa, endelea kumtafuta Bwana. Kaa nyumbani mwa Bwana. Amesema tumtafute ili tuishi. Unahitaji maisha yako yaendelee vizuri? Tafute Yesu. Unahitaji maisha yako yakae katika njia ya Bwana? Tafute Yesu. Unahitaji biashara yako ikae kwenye njia inayoleta baraka na faida, si hasara? Tafute Yesu. Unahitaji kufanikiwa hapo ofisini? Mtafute Yesu. Yeye aseme, yeye afanye, akupe roho ya shauri juu ya hao watesi na wenye hila. Tafute Yesu. Una amani? Tafute Yesu. Una madhambi mengi? Tafute Yesu, zitaondoka zote, utabaki mweupe, safi, salama. Umelemewa moyoni? Tafute Yesu, ataondoa mzigo wako. Yesu akutue mzigo wako, mawazo mengi, hofu, mashaka. Yesu akakutue, akakuondolee, akakupatie ule uwezo na uzima na furaha na amani. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ujazwe sasa, iwe kwako siku zote za maisha yako. Amina. Twende tuombe katika jina hili lipitalo yote. Baba, asante. Mungu, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, asante. Ninaomba neema yako kwa ajili ya mtu wako, mtoto wako, mtumishi wako huyu, kanisa lako. Baba, asante kwa ajili ya mwezi mpya. Asante tena, tunaendelea kushukuru na kukuomba Baba kwa neema yako, wewe ukawe msaada wetu tena, nguvu yetu tena, ushindi wetu tena, ukasimame mwenyewe nasi kwa uweza wako mkuu, kwa fadhili zako zilizo kuu, katika jina lako Yesu Kristo. Umesema Baba, tukutafute nasi tutaishi. Naomba utujaze neema yako, Roho wako, tuwe na kiu ya kutafuta. Jaze msikilizaji, mtazamaji huyu kiu ya kukutafuta, endelea kumjaza ndani ya moyo wake kiu, hamu, shauku ya kulitafuta neno lako, ya kuishi katika mapenzi yako, akae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yake, nasi tukae nyumbani mwako siku zote.
Kwa jina la Yesu Kristo, uweza wako wa kipekee ukaitawale Tanzania, tawale kanisa, na waombea vijana wote wa Tanzania, waangazie nuru za uso wako, wajaze neema na amani yako, wafunguliwe kabisa pale walipofungwa, wakapewe uzima, nguvu na uwezo kwa Roho Mtakatifu. E Mtakatifu, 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 wajaze nguvu zako, wakutafute asubuhi, wakutafute mchana, wakutafute jioni, wakutafute usiku, wakutafute wanapokuwa wameshiba na wanakutafuta wanapokuwa na njaa, wakutafute wanapokuwa hawana fedha, wakutafute wanapokuwa wana fedha, wakutafute wanapokuwa hawana kabisa kitu, wakutafute, wakutafute. E Bwana, tukutafute, tusaidie watoto wetu, malango yetu, familia zetu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Tujaze roho ya ibada, wajaze vijana roho ya ibada, jaza, achilia kutoka kwenye mbingu zako neema hii na uweza huu katika jina la Yesu Kristo. Tunamaliza mwezi huu kwa neema yako, kwa jina la Yesu, katika furaha na baraka na katika faida na si katika hasara, katika jina lako Yesu Kristo. Na iwe hivyo kwa utukufu wako, e Bwana, twaomba uwajalie na wengine wengi kwa uweza wako na kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Tukauanze mwaka kwa ushindi na kwa nguvu, nami nayatangua na kuyapangua yale yote ya kipepo yaliyotengenezwa, yaliyokusudiwa kwa mwaka wa 2025 yasiweze kusimama na kuzuia chochote, yasifanikiwe hata yale ya mauti yaliyotengenezwa mwezi wa 12, na yapiga yote, malaika pita, piga, vuruga, yaondoke yote kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Litukuzwe milele jina lako, liinuliwe milele Bwana Mungu wa utukufu. Amen, amen, amen.